Ni vigezo vipi ambavyo vimekufanya uwe na huyo ambaye upo naye sasa?
Mm.
Sijui kuna happy birthday ya rafiki yake atataka awepo.
Mm.
Sijui nani anaoa, sijui rafiki yake anaoa atataka na yeye awepo. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu yeye hana. Sijui unaelewa? Sio kama mshamba. Wewe mwenyewe ukimuona unaweza kusema bana mwisho umempa dawa huyu.
Yes.
Sijui unaelewa? Ila ni mtu ambaye anajitambua.
Sahihi.
In short kwamba ni mtu ambaye anajitambua.
Ni mtu ambaye haongei sana, akiongea kitu unamuelewa, lakini ni ananielewa jinsi nilivyo.
Yeah.
Ukiwa na akili huwezi kukaa ovyo.
Na mwanamke mwenye akili lazima awe msafi, na usafi ambao tunauzungumzia sio ule usafi wa kujipodoa, unakaa kwenye dressing table mtoto wa kike karibia masaa mawili, masaa matatu, huo sio uzuri.
Mm.
Sijui unaelewa? Mtu mzuri ni nature, hata akitoka kuamka, yaani unaona ni uzuri tu.
Sawa, sawa. Sawa. Sasa unasema unataka mwanamke mwenye akili ambaye anajielewa.
Yeah.
Vipi sasa kwa wale wenzetu ambao hawajielewi? Tunawaachia wakina nani?
Ambao wale yani kila shetani na mbuyu wake.
Nyumba ni choo, habari ya mjini ni bonge la dada.
Kwa kweli.
Hapo ni bonge la dada. Dada.
Unajua Mbosso Mbosso amekuja kuleta yani tuseme
Dada. Raza tofauti.
afu kawaharibu vijana.
Nasikia sasa hivi habari ya mjini bonge la dada.
Ah.
Habari ndio hiyo. Yeah.
Yaani habari ya mjini ambayo ina trend sasa hivi
Bonge la dada.
Mm.
bonge la dada.
Sahihi, sahihi.
Sawa, ni kuarike na kukukaribisha sana hewe mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Na sisi tulioko hapa tumekuletea mada ambayo tunaijadili, lakini pia wewe unao nafasi ya kuendelea na wewe kuichakata huko ulipo na kudondosha komenti zako. Mada yetu ya leo inasema kwamba ni vigezo vipi ambavyo vimekufanya uwe na huyo ambaye upo naye sasa.
Mm.
Si ndio?
Ah, huyo ni huyo.
Huyo nani sasa? Huyo ni huyo.
Eh.
Mimi ni Golden Michael, lakini niko na Neema Kayugwa, lakini pale nipo na Mushi anajiita Captain.
Mm.
Tupo naye hapa ndani ya Tito. Tumeanza na bonge la dada. Vijana wengi yani nafikiri asilimia kubwa ya trending ya bonge la dada
Yeah.
Mm.
ni nafikiri like nyingi zitakuwa ni za boys.
Mm.
Yeah, I mean.
Hauwezi mkuta.
Sasa nadhani kuna watoto wa kike ambao wanamkubali sasa hivi. Huo utakuwa ni uongo.
Na kwa nini ukubali?
Sasa umeona sasa huyu ni mtoto wa kike shahidi.
Yaani kwa nini yani niende kulike sijui ni hapana.
Haya.
Umeona?
Na sasa wewe kwako ukisikia bonge la dada kwenye fikra yako kitu gani kinakuja haraka haraka?
Mm. Ni mdada fulani ambaye kashiba kwanza, yaani sio kushiba kula, ana mwili ambao wa kuvutia nini, mnene amejazia.
Mnene. Mnene, mnene.
Mwenye hapa ni naweza nikawa bonge la dada.
Bonge la dada.
Eh.
Mushi, unaonaje bonge la dada?
Wewe mwenyewe mbona bonge la dada?
Sawa, tunaendelea na kujadili mada yetu ya leo inasema, je, ni vigezo vipi ambavyo vilikufanya uwe na huyo ambaye upo naye sasa?
Yeah. Mm. Mm.
Mushi, una huyo kwanza?
Naam. Yupo. Yupo hapa mwenyewe nimemwacha anapoongea hivi nadhani ananifuatilia.
Anatufuatilia, ehe.
Nimemwacha.
Anakufuatilia.
Naam.
Sasa hapo kwenye huyo mtu anaweza akawa hajaelewa huyo ni nani.
Ni mtu ambaye naishi naye, ambaye anajua shida zangu, anajua raha zangu, yani changu chake, cha kwake cha kwangu. Yeah.
Kumbe hiyo bado ipo changu chake.
Yeah. Kwa mimi, kwa yule ambaye ninaye mimi, yule ambaye niko naye mimi ndo katika vitu ambavyo nimeamua kumchagua, hivyo venyewe vikiwemo kwamba cha kwangu cha kwake, cha kwangu cha kwangu.
Hapana. Una malengo naye.
Yeah.
Sasa kuna wale ambao wanasema chako changu changu changu.
Ndio maana sijisiko nao.
Eh.
Sawa bwana, hayo ni maneno ya Mushi. Yaani anataka chake cha kwangu, cha kwangu cha kwako.
Cha kwangu. Cha kwangu.
Huyo ndo yule tunayemzungumzia sisi hapa leo tunakumjadili.
Yeah, sahi, sahi.
Na hapa Neema yupo yule yule.
Kuna namna yupo, ila kuna namna kama anakimbia, ila yupo.
Yupo ila yupo anaeleweka, lakini mbona kinyonge?
Eh. Anaeleweka. Anaeleweka mtazamaji wa FGA TV.
Anakuangalia hapo, anakuangalia hapo.
Unaweza ukasema
Asije akakupunguza.
Na kweli yupo anaeleweka yani haswa.
Ana kama hayupo sema, si unaona watazamaji wapo
Yupo.
unaweza ukashangaa tu comment imetumwa hapo
single kibao, namba imeingia.
We, yupo, yani yupo, usijali yupo.
Unaweza kutumia milioni 2 muonane tu, njoo tu bana, hiyo nauli.
Upo. We.
Utakataa?
Sawa, yupo jamani.
Naenda kuoga huko huko.
Neema amewahakikishia yupo na anaeleweka.
Yupo.
Kwa hiyo mimi hapa jimbo si nasema jimbo lipo wazi, hapana.
Mm. Mm.
Yupo na anaeleweka.
Shawahi. Mm.
Na ile nani anatoa?
Ah, anatoa.
Sawa bana. Mushi, tukianza kwako, tunaongelea vigezo ambavyo vinafanya kuwa na huyo.
Naam, naam.
Huyo tunamaanisha ni mwenza wako ama mtu wa karibu wako ama yule mpenzi wako.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi.
Wengine wanasema la hazizi, wa ubani.
Sahihi. Majina yapo mengi. Majina yapo mengi sana.
Majina yapo mengi na kila siku yanazidi kuzalishwa.
Kila siku, kila siku. Kwa hiyo yeah, sio watakuja kusema mbona hiyo ipo, Mainondo, mbona hiyo ipo.
Wengine watakuja kusema mainondo, maismeti. Kwa mafundi
Sio mafundi, wewe mwenyewe ni fundi. Yeah.
Sawa, tukienda kwenye vigezo ambavyo vinasababisha uwe na huyo ambaye uko naye kwa sasa, ama unadhani vigezo gani ambavyo wanaume wanaangalia ili waweze kumpata mtu fulani ama
Naam.
Kwake atuambie yeye binafsi.
kuwa naye? Tukianza kwako.
Mimi hapa naweza nikasema vitu viwili au vitatu ambavyo vimesababisha hadi mtoto wa watu mimi nimeapa mbele ya watu kwamba nitamlisha maisha yake yote. Sijui unaelewa, maana kumlisha mtu mzima maisha yake yote sio mchezo. Sijui unaelewa.
Sasa hapo unanichanganya kweli.
Ah, nakuchanganyaje?
Ngoja kwa ngoja ngoja ngoja.
Ngoja mfafanulie, ngoja mfafanulie.
Najua nataka unifafanulie, ila nataka nijue. Umesema kumlisha sio kazi.
Naam.
Kati ya tuseme ng'ombe na huyu ulionaye, yupi kazi kumlisha?
Bora ng'ombe. Ng'ombe unaweza kumfungulia tu akazunguka kama majani akarudi.
Bora ng'ombe. Sasa yule si unamruhusu naye anaenda.
Unamruhusu wewe? Kwa hiyo mimi nachojaribu kusema huyu ambaye niko naye, cha kwanza kilichonifanya mimi niko naye, hana tamaa.
Huwezi.
Tamaa.
Sijui unaelewa? Yaani wanawake sasa hivi hawapitwi na kitu.
Na chochote na kitu.
Sijui unaelewa? Kitoka nguo mpya atatamani kuwa nayo.
Yumo karuka nayo.
Kikitoka kiatu kipya atatamani kuwa nayo. Sijui kuna happy birthday ya rafiki yake atataka awepo.
Yeah.
Sijui nani anaoa, sijui rafiki yake anaoa atataka na yeye awepo. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu yeye hana. Sijui unaelewa? Sio kama mshamba. Wewe mwenyewe ukimuona unaweza kusema bana mwisho umempa dawa huyo.
Yes.
Sijui unaelewa? Ila ni mtu ambaye anajitambua.
Sahihi.
In short kwamba ni mtu ambaye anajitambua. Hivyo vitu sijui vya tamaa, sijui vya nini, yeye hana.
Yeah. Ndio. Vitu vya tamaa Mushi anakwambia yeye hana kabisa.
Hana. Yeah.
Na jambo la pili Mushi.
Jambo la pili pia, yani ni msikivu. Yani kwenye mahusiano hakuna kitu bora kama mwenza wako kukusikiliza.
Kusikiliza.
Sijui unanielewa?
Sahihi.
Imagine wewe unaongea na mwanamke anaongea. Hapo hamna mapenzi. Yaani mtu ambaye hata kama wewe ndo unakosa, lazima atakwambia kwa njia ambayo wewe mwenyewe utaona mimi nimekosea. Sijui unaelewa? Maana kuna wanawake wa sasa hivi, yani umekosea ndio, ila jinsi anavyokuambia, yani kama sasa anakugombeza.
Yeah. Yeye ndo mwenye nyumba.
Ehe, ila ni mtu ambaye mnakaa kama hivi mnakula na kuelekeza bana, unajua kuna kitu moja mbili tatu.
Mushi.
Yaani mpaka wewe mwenyewe sasa hata kama una nguvu unaona kabisa da kweli mimi hapa nimezingua. Kwa hiyo ni vitu vingi sasa kuvitaja na vingine, maana mabosi ni wengi.
Sasa Mushi umetaja mwanzoni tulikuwa tunazungumzia swala la bonge la dada na vijana wengi.
Naam. Sahihi.
Sijasikia umetaja vitu labda na rangi.
Kashakwambia mabosi ni wengi.
Ndio maana nimekwambia hivi mabosi ni wengi. Yaani sitaki kuhatarisha ndoa yangu kwa kutaja sifa za mtu wangu, ila tu waelewe ni mzuri, ana umbo, sio mshamba pia.
Kwa kimoro.
Tukija kwako Neema. Wewe kabla tujaenda kwenye vigezo vyako, rangi nyeusi na rangi ya mtume wanasema white, unachagua ipi?
Nyeusi.
Nyeusi. Kwa nini unachagua nyeusi?
Ni kitu ambacho ni halisia.
Halisia. Kwa hiyo na yule nani yetu ni halisia ama ni ni kweli?
Ah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo uniambie mzungu huo mtaki.
Uhakika? Hapana. Katika vitu ambavyo nilishindwa nilikuwa na aina ya watu wa aina hiyo.
Ndio. Kwamba watakuwa wanatumia muda mrefu. Maana wengine wanasema eti yeye ataenda kujipodoa sijui nini.
Kiuhalisia sio, kuna huu msemo wa sasa hivi sio vitu vyangu.
Sio vitu vyangu. Kweli hivi sio vitu vya Neema. Mimi sina zitii Neema. Sasa Neema, tukienda kwenye kigezo ambacho unasema yupo ana uhakika.
Sahihi.
Yupo.
Kigezo sasa, kigezo ambacho mpaka unasema yes, huyu yani siwezi nikajichanganya. Hata Mushi akisema ya sijichanganye.
Vipo vingi na yeye mwenyewe atakuwa anajua kwa sababu ni mfuatiliaji wa hichi kipindi pia. Kitu ambacho kwake binafsi kwangu mimi nilikipenda na nilikielewa. Mada moja ameongea hapa, pointi moja Mushi, anapenda sana kumsikiliza mtu.
Yes.
Hata mimi pia ni anapenda sana kunisikiliza. Mimi ni mtu mmoja mbishi mbishi, lakini anajua jinsi ya kuniendo. Anajua nikiwa na hasira niende naye vipi. Anajua yani tuseme kunielewa, ananielewa jinsi nilivyo. Umeelewa? Kitu ambacho nimekipenda kwake, sio mtu wa kuongea sana. Unajua mimi sipendi mwanaume anayeongea sana. Yaani mwanaume kila muda lopo lopo lopo. Mwanaume unaongea neno moja linaeleweka basi.
Wanaume tujifunze, kuna vitu hapa napata kwa Neema.
Kwa hiyo ni mtu ambaye haongei sana.
Yeah.
Akiongea kitu unamuelewa, lakini ni ananielewa jinsi nilivyo. Unajua Mushi kaongea kitu kizuri kwamba ni mtu wake ni mtu msikivu. Ina maana tayari anamuelewa Mushi jinsi alivyo. Akimwambia sina anamuelewa, akiambia ninacho anamuelewa.
Namuelewa.
Ndio kitu hata ambacho mimi nilikipenda kutokea kwake. Kwa hiyo kigezo cha kwake kuwa msikivu, lakini kunielewa jinsi nilivyo, lakini hata karangi pia ni kigezo ambacho nilikatumia.
Mtulivu, unaelewaje? Yeah.
Kwa ni keusi.
Karangi kale kale tunachokazungumzia yako.
Keusi fulani hivi hivyo.
Kigezo cha Neema cha mwisho kimenikosha karangi. Sijui na mimi na karangi gani.
Unajua katika vitu hivi tunazingatia kwa sababu tunaenda kuanzisha familia.
Ah, yes.
Mi sawa rangi nyeupe, lakini unajua kuna ule uweupe unazidi. Ule weupe wa kizungu ule sijui nini, lakini hata karangi kako kidogo unaingia.
Wa kizungu Kumbe naweza nikawa. Usikute ni mimi Mushi.
Mushi naye anaingia, hata director wetu Diu pia naye anaweza akaingia pia.
Asante sana, amina. Amina, amina. Ila Diu sio sana, Diu sio sana.
Kwa si wanawake tuna vile vigezo ambavyo unaweza ukaona ni vya kijinga lakini ni vikubwa kwetu.
Usimsifie.
Yeah.
Rangi, urefu au ufupi, umeelewa? Lakini pia katika hicho nacho ni kidogo kanizidi. Huwezi kuniambia niwe na mtu sana mimi yani kimwa.
Sasa hapo na utani.
Ni urefu.
Ni urefu. Kwa akuzidi kidogo.
Urefu pia naye ni kigezo ambacho nilikichukua pia.
Angalau na mimi.
Vipo vitu vingi, ila kwa hivi vichache ambavyo nimeviongea ni mtu mtulivu sana, msikivu, haongei sana.
Yeah.
Ananielewa jinsi nilivyo, nikiwa na hasira aende naye vipi, nikiwa na furaha naenda vipi. Kwa vipo vingi sana, tunaweza tukatumia masaa mawili kuvitaja.
Kuvitaja tu. Wanaume mmeambiwa ni kauli moja kwa wanawake. Neema anasema hapo, sio unaongea maneno mengi.
Yeah.
Oh, sijui nini, sina hela, sina hela. Si ndio Neema?
Imeisha.
Sina hela.
Kwa hiyo ukiambiwa sina hela, sina hela.
Namuelewa.
Haya sio mke wangu leo bana, sina hela, sijui unajua nilienda sokoni nikaikaje.
Maneno mengi, yani sina hela mwenzio, yani nilitoka sehemu fulani, yote hayo ya nini?
Sure.
Sina hela, nitakupa kesho au kesho kutwa, au
Sure.
Sina.
Mushi nakataa.
Upo sahihi, upo sahihi.
Unajua kile mtu akianza kujitetea sana unaanza kuogopa.
Unaanza kumshuku hivi.
Mimi sasa unajua leo nimekosa, nilienda kwa jamaa yangu akaniomba. Yote hayo ya nini?
Sahihi, sahihi.
Yote hayo unayoongea ni kujumuisha neno sina hela.
Sawa.
Sina ya.
Kwenye mahusiano tunarudi sasa, maana hili swala zima tunaleta kwenye mahusiano sasa, kwa sababu ukisema na mtu namkubali au mtu ana vigezo fulani, tunarudi kwenye mahusiano.
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Hakuna mtu hujawahi kusikia kwamba mtu anakwambia yule nimempendea kisa uchafu wake.
Hapana. Huyo mtu atakuwa na ugonjwa wa akili. Moshi. Yaani wewe unampenda tu kisa ule uchafu wake. Hapana.
Yaani iko hivi.
Haona.
Yaani kwa haraka haraka mapenzi ni uchizi.
Ni uchizi.
Sijui unaelewa.
Yeah.
Yaani
Katika huo uchizi Moshi unaweza ukampenda mwanamke ambaye hajiweki vizuri.
Sio.
Sio kujiweka vizuri kwa maana awe anavaa sijui kila siku nguo mpya, hapana.
si yaani iko vipi nikwambie Neema? Kwa upande wangu mimi napenda mwanamke mwenye akili. Yaani ukiwa na akili nadhani utakuwa msafi.
Kwa bila yaani hapo Moshi kaua, kamaliza.
Ehe, yaani mimi nampenda mwanamke mwenye akili. Na mwanamke mwenye akili lazima awe msafi, na usafi ambao tunauzungumzia sio ule usafi wa kujipodoa unakaa kwenye dressing table mtoto wa kike karibia masaa mawili, masaa matatu, huo sio uzuri.
Ukiwa na akili huwezi kukaa ovyo.
Sio, unaelewa? Mtu mzuri ni nature, hata akitoka kuamka, yaani unaona ni uzuri tu.
Sawa, sawa. Sasa Mushi, sawa, Mushi nimekuelewa.
Yaani hivyo.
Unasema unataka mwanamke mwenye akili ambaye anajielewa.
Yeah.
Vipi sasa kwa wale wenzetu ambao hawajielewi? Tunawaachia wakina nani?
Ambao wale yani kila shetani na mbuyu wake.
Godi kuna namna anataka atugombanishe na watu.
Ila sasa na mimi namjibu kama nampokea jinsi anavyokuja. Kila shetani na mbuyu wake. Sijui unaelewa, ndio maana kuna watu yani wakishaanza kwenye mahusiano hadi wanafanana.
Ai.
Sijui unanielewa hicho kitu bwana?
Ndio.
Kwa kama akiwa naye hivyo hivyo.
Huyu anafanana na mtu wake. Yaani nasemaje, kila shetani na mbuyu wake.
Na mbuyu wake.
Alafu siku zote ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Sijui unanielewa?
Mushi
Wewe huwezi kumkuta kunguru kwenye kundi la njiwa.
Mushi unajua Godi?
Inaweza ikatokea tu ukajikuta siku umejichanganya.
Yaani narudia tena, huwezi kumkuta njiwa kwenye kundi la kunguru. Sijui unanielewa?
Unajua Godi?
Yaani siku zote kila shetani na mbuyu wake.
Na mbuyu wake.
Yaani watu wanaofanana. Ndio maana siku zote Godi, leo hii ukiwa na Neema ukampenda kweli, mnafanana.
Unaona mtakuwa bonge la kaka.
Nikwambie tukimalizie kidogo. Unajua Mushi kaongea kitu kanikumbusha.
Yeah.
Mimi mwenyewe niliye naye sasa hivi huyu ni moja ya mtu ambao amenifanya nipende mziki wa hip hop.
Yeah.
Umeona sasa? Yaani mnafanana vitu vingi.
Umeona? Yaani sasa hivi najikuta napenda zile nyimbo wakina Young Lunya sijui nani nazipenda.
Yeah, mbuzi.
Mbuzi nini?
Ni kutokana na jinsi unajua yani mkuwa karibu sana nini.
The way.
Yeah.
Lakini sasa mimi sasa hivi nimemfanya kidogo naye anapenda Bongo Flava.
Sio tarabu.
Alikuwa sio vitu vyake, hapana.
Sio tarabu.
Alafu kiuhalisia mimi sipendi mziki wa taarabu. Yaani ukinikuta na usikiliza, yaani ujue labda kuna kamtu kamenichokoza.
Okay, sahi. Okay.
Kwa namwekea.
Okay, sahi.
Kwa sasa hivi
Sahi. Nani? Yako kama mtu kanani?
Kwa unamplayia tu.
si wale ambao wanasogelea vitu vyetu.
Okay. Na inaonekana wewe hutaki kuongea, kwa hiyo sahi, sahi.
Asiongeagi sana.
Vizuri.
Hatari sana. Leo nimepata vigezo vingi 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 mno kutoka kwa Mushi, lakini kutoka kwa Neema bwana. Neema anakuambia sio vitu vyangu, kwa hiyo utajua yeye vitu vyake anavijua mwenyewe. Lakini Mushi anakuambia kila shetani ana mbuyu wake.
Shetani na mbuyu wake.
Sasa wewe sijajua mbuyu wako ni upi ama vitu vyako ni vipi.
Hii ni Tea Talk ambayo tunazidi kuijadili hapa na kuendelea kudadavua mada kiundani zaidi kwa vijana, lakini pia kwa wale wenye umri ambao tayari kwa ajili kuingia kwenye mahusiano. Je, ni vigezo gani ambavyo utaangalia ili uweze kumpata mwenza wako? Wewe ndio unajua ni kitu gani sahihi ambacho kinakusababisha kumtafuta huyo unayehisi anaweza akawa mwenza wako. Hii ni Tea Talk kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na kama ilivyokuwa ada, tunaendelea kuchakatia mada yetu ya siku ya leo. Bana, mada ya leo mimi mwenyewe nimeiona ina motisha fulani. Nafikiri hata kijana ambaye anatazama kwa sasa kunakuwa kitu anapata kupitia majadiliano ambayo tunazidi kuyaonyesha hapa. Lakini pia wewe unayo nafasi yako kuendelea kudondosha komenti yako na kutuambia ni vigezo gani ambavyo unadhania ni sahihi kwa kijana kuweza kumpata mwenza wake, si ndio?
Yes, sahihi.
Yes.